Kwa hiyo hata ule ushauri wa kuachana na Ray Kigosi ulishauri wewe? Johari.
Johari namshauri.
Na ulimshauri pia achane na Ray.
Huko sasa siko. Huko siko. Mimi nimemshauri fanya nini? Mimi najua ni watu ambao wanafanya kazi pamoja. Mfano mzuri, mimi nilikuwa nafanya kazi na Kanumba, utasema alikuwa mimi ni bwanangu yule.
Mara nyingi ninapoona shughuli kama hizi, alipo Johari lazima awepo Mayasa. Ushikaji wenu umekuwa ni wa muda mrefu, hongereni pia. Unajua ni wachache sana ambao wanakuwa marafiki. Kitu gani, kuna kitu gani siri ya mafanikio ya urafiki wenu wewe na Johari?
Kwanza tunaheshimiana. Pili, kila mtu yani tumekubaliana wenyewe. Yaani kila mtu kabeba mapungufu ya mwenzie. Kwa hiyo anajua ni muda huu yuko hivi ni mwache. Yaani ndio iko hivyo. Yaani unajua kuna maisha mkishakubaliana, hata mke na mume, mkishakubaliana maisha yetu yaende hivi, basi mnaenda. Ndio hivyo mimi na Johari.
Lakini wewe inatokeaga mnanuniana wiki nzima, mwezi hamuongei, si ndio?
Haijaitokea. Yaani mimi najua tunaweza tukagombana sasa hivi hapa. Ukasema Mungu wangu hawa watu hawaongei. Dakika 5 nyingi. Lazima tu kama mimi sijamuita ataniita yeye. Ndio iko hivyo ya.
Na rafiki yako kabisa ambaye mnapeana maushauri na nini?
Tunapeana ushauri.
Na wandani pia.
Wote.
Lakini pia Mayasa mara nyingi sasa hivi wewe wanakuita mshauri. Ushauri mwingi ambao pia inaonekana hata Johari vitu vingi wewe unamshauri. Moja kati ya kitu ambacho tumedokezea hapa, unamshauri sana juu ya mahusiano yake.
Johari ni mdogo wangu. Kwa hiyo anapokuja ana tatizo la masuala ya mahusiano, namshauri. Ni mshauri wake mkubwa tu.
Kwa hiyo hata ule ushauri wa kuachana na Ray Kigosi ulishauri wewe?
Kwanza mimi yule ni kakaangu. Siwezi kuingilia maisha yake na ninamheshimu, alafu nina mipaka naye.
Lakini Johari huku unamshauri, kaka yako umshauri.
Ndiyo kwamba yule ni kakaangu. Mtu akishakuwa kakaako unaweza kumshauri nini?
Tunazungumzia Johari.
Johari namshauri.
Na ulimshauri pia achane na Ray.
Huko sasa siko. Huko siko. Mimi nimemshauri fanya nini? Jamani, mimi siwezi kumshauri hivyo bwana. Kila kitu kikifika mwisho kinafika.
Okay, sawa. Wakati
Alafu mimi sijui kama walikuwa na mahusiano. Mimi ninachojua ni wafanyakazi. Unajua Watanzania,
Watanzania wote wanajua Johari na Ray walikuwa ni wapenzi. Sasa leo unatuambia kwamba wewe ulikuwa hujui kama ni wapenzi.
mimi najua ni watu ambao wanafanya kazi pamoja. Mfano mzuri, mimi nilikuwa nafanya kazi na Kanumba, utasema alikuwa mimi ni bwanangu yule. Alikuwa ni kakaangu, ni bosi wangu. Ndio kama alivyokuwa Ray na Johari. Ndio iko hivyo.
Sawa. Moja kati ya kitu ambacho pia nilimuuliza Johari muda sio mrefu wakati tunafanya interview, nilimuuliza juu ya yeye anaolewa lini. Sasa na hili swali pia naelekeza kwako na wewe, sijui ndoa lini, kwa sababu kuna story tuliwahi kuzisikia sikia hivi karibuni kwamba mlifanya sherehe mpaka ya uchumba na nini na nini, lakini pia ile ndoa kama iliyeyuka hivi juu kwa juu. Labda na wewe tutegemee lini, labda kwa sababu naye ametoa ya kwake, anasema mwaka huu tu auishi anaolewa. Sijui pengine kwa Mayasa, sijui anaolewa lini.
Unajua kwanza ndoa ni jambo la kheri. Na kama ni jambo la kheri huwezi kulipinga. Pale Allah anaposema sasa hivi ni wakati wako wa kuingia kwenye ndoa. Sasa wakati wangu ukifika wa kuingia kwenye ndoa mtajua. Wakati wa Johari ukifika wa kuingia kwenye ndoa mtajua. Na hamna mwanadamu ambaye anaweza kalazimisha ndoa zaidi ya Allah. Kwa sisi watoto wa Kiislamu na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na umri gani sasa hivi?
Nitakupa kadi yangu ya kliniki. Ya nini? Kura ya uraia ndio ina nani miaka yangu nitakupa.
Kumbuka Mayasa, tumeanza kukuona muda mrefu kwenye TV, umri unaenda ujue.
Toka huko shuleni mtoto, huko nasari ndio umeanza kuniona.
Na unasema bana ndoa yake majaliwa sijui na nini, mnatuchanganya kidogo.
Majaliwa. Ndoa ni majaliwa, mtoto ni majaliwa. Uhai ndio tunamuomba Allah atende kutupa uhai. Na hivyo vyote ni Mwenyezi Mungu. Sasa kwa maana basi nijioe mwenyewe.
Hawajitokezi tokezi labda waku bana, mimi Mayasa kama nakupenda nataka nikuoe.
Unajua kila kitu kikifika muda wake hakitokuwa na siri tena. Kwa hiyo kikifika muda wake mtaona. Kwani mje nikuulize swali moja. Sawa? Ni lazima kila mtu ayaweke maisha yake wazi ya ndoa, au kaolewa au hajaolewa.
Tunaweza tukayasikia tu, sio lazima aweke kwenye mitandao ya kijamii. Sio tukasikia kama ambavyo tumeona kwa dada yetu Shilole ameolewa kimya kimya, baadaye tukuja kuiona baadaye.
Alafu kuna maisha, kila mtu na maisha yake. La kwanza. La pili, mimi naamini Watanzania wanahitaji kujua anahitaji kutoa kazi gani, nafanya kazi gani. Maisha ya Mayasa hawahitaji kuyajua. Mfano
Mfano kuna kitu hapo, mfano
niache. Hapana mfano. Hamna kitu.
kuna jambo hapo tunataka kulijazia lakini tumestack kidogo.
Hamna hata la kujazia.
Sawa. Namuona pia Mayasa sasa hivi ana muonekano ambao mara nyingi ni wa kujitanda. Ni kwamba tu mwezi mtukufu wa Ramadhani, afu baadaye tunaendelea na mavazi yetu ya kawaida, kwa sababu sasa hivi naona mnajitanda, na leo nimekutana na Shamsa naye kajitanda mara nyingi. Ni kwamba mwezi mtukufu tu wa Ramadhani, baadaye tunaendelea na mavazi yetu.
Hilo la baadaye nitalijua hapo muda utakapofika. Ila huu mwezi ni mtukufu wa Ramadhani. Katika mwaka mzima kuna mwezi mmoja tu wa toba. Kwa hiyo ni kama mimi Muislamu lazima niuheshimu. Nifuate zile nguzo za Kiislamu zinavyosema, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tufunge, tufanye toba, tuache vitu vya kishetani. Kwa hiyo kwenye hilo siwezi kusema eti liko tofauti. Ndio kama unavyoniona hivi ndio niko hivi mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Baada ya hapo tunaendelea na shughuli zingine.
Sasa subiri uishe mwezi afu ndo tutajuana.
Wewe sio mtu wa matukio matukio sana. Yaani nimeshangaa leo kwanza kukuta hapa kwa sababu ni shughuli nzito au nini?
Tabu kwanza mshikaji wangu. Alafu kila napoalikwa sehemu waga naenda. Ikatokea bahati mbaya sijaenda, basi ujue nina sababu ya msingi. Ndio iko hivyo.
Ushikaji wako na Tabu ulianza lini?
Muda kidogo, muda sana. Alikuwa ananifuataga DM, ananitumia message maskini nini. Mpaka kuna siku kulikuwa sijui kuna issue gani, ndio tukakutana, ndio tukabadilishana mawasiliano nini, ndio tukaanza ushikaji hivyo. Yeah.
Sawa. Ulitamani siku moja maybe ufanye kazi na Tabu hivi?
Yeah, kwa sababu ni mtu ambaye ana kipaji. Na mtu ambaye ana kipaji huwa anapenda kufanya naye kazi na anaithamini kazi yake, anaipenda kazi yake. Kwa hiyo lazima nipende kufanya naye kazi au nitamani kufanya naye kazi.
Sawa. Leo tumeona, tumeshuhudia vizuri na wewe ni mtu shuhuda kabisa mzuri. Tukisema bana leo itokee labda ndoa ya Alex na Tabu ivunjike, wewe ni shuhuda mkubwa sana. Tuambie, wakati unakuja hapa ulitegemea tukio kama hili?
Hapana. Yaani nijue tu ni birthday basi. Ya hayo mengine sikujua, nimekuja kuyajulia hapa hapa.
Okay. Sawa. Na imani pia siku ya harusi tutakuwa pamoja vile vile, si ndio?
Jamani sisi ndo wanakamati wenyewe au hujamsikia pale?
Mtu mwenye shughuli zake mjini.
Swadakta.
Labda amekudokezea hivi harusi inaweza ikawa lini, kwa sababu wewe mwenyewe umeshasema mna kamati na nini.
Haya maswala sana yanakuja taratibu kama mlivyokuja hapa mmeyakuta, na mengine yataendelea hivyo. Unajua mambo mengine ya kifamilia zaidi. Kwa hiyo lazima familia kama familia mbili zikae. Sawa, baada ya kukaa watatangaza wenyewe, na nadhani masuala ya vikao yana siri, na nategemea utakuwa mmoja wapo kututolea mchango kama sijakosea.
Hujakosea kabisa.
Na nitaufuata mimi mwenyewe.
Okay, sawa. Moja kati ya comment ambayo nakutana nayo juu ya mahusiano ya Tabu na Alex ni juu ya umri wao. Inaonekana kwamba Alex ni mdogo na Tabu ni mkubwa. Pengine wewe unakutana na comment kama hizi na wewe unamshauri nini hasa Tabu unapokutana na comment ya umri?
Unajua kuna kitu kimoja kwenye maisha, kwanza watu wanatakiwa watambue kwamba mapenzi hayana umri, ila mapenzi yana heshima na makubaliano tu. Sasa kama Tabu na Alex wamekubaliana, wawache. Unaweza ukaamua kutembea na mbabu.
Wewe akitokea labda kijana mwenye umri mdogo anatamani kukuoa, ruksa kabisa.
Hiyo inategemea sasa tumekubaliana au hatujakubaliana.
Mimi nafurahi sana napokuwa nafanya interview, lazima kucheke kidogo.
Yaani ndo kaida yangu kucheka.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.